Leo naomba niwaulize wadada mnaofanyaga mazoezi. Hivi mdada kama mdada unaenda kufanya mazoezi barabarani, kwenye barabara ya lami, tena barabara kubwa, eh? Unashindwa kuvaa nguo za stara kweli? Unashindwa kuvaa nguo za heshima? Tena unakuwa umeongozana na watoto wako, na isitoshe unakuta dada ni mke wa mtu. Unaenda kufanya mazoezi barabarani, barabara ya lami, umevaa kinguo cha kulalia kitaiti juu, umevaa kinguo kisichoeleweka, vimaziwa vinaonekana, sasa vimakalio papa, yani unavaa nguo ambayo imekuchora. Dada wewe mtu mzima mwenye heshima zako, tena umeongozana na watoto wako. Jamani, tuwe na stara basi, tujistiri basi jamani, wa dada, mbona mnafikia hatua ambayo sio, hmm? Kufanya mazoezi hawajasema kwamba mtu ukifanya mazoezi ndio uvae nguo zisizokuwa za heshima. Unaona, unafanya mazoezi sawa, hatujakataa, ni vizuri, lakini basi vaa nguo za heshima. Hmm? Unakuta mdada kavaa nguo za ajabu, yani nguo za ovyo, vitaiti vitaiti vitaiti, haweki hata mtandio juu, yani nguo ambazo hazina stara, na unakuta dada ni mke wa mtu, sometimes ni mke wa mtu kabisa, na ameongozana na wanaye na mtoto wake ameongozana naye, yuko barabara ya lami. E, yumo tu, yumo tu, yani hata aibu haoni. Hasa hii barabara yetu ya kuanzia Bunju kupita Moga kwenda Mbweni, Mbweni Mpiji mpaka Mbweni mwisho, barabara ya Ununio mpaka Kunduchi kule kote, yani madada hamjistiri hata kidogo, unaona. Sasa mazoezi sio sababu ya kutokuvaa nguo za stara. Mtu kama unafanya mazoezi, jaribu basi hata kuvaa nguo za stara, mjiheshimu jamani. Wadada jiheshimuni. Mbona si wanaume hatuko hivyo? Mbona mnatudhalilisha, eh? Hata kama ni swala la mazoezi, watu hawajakataa, sawa, mazoezi kweli yafanyike, ila ndo usivae nguo ya heshima. Kwa nini usivae nguo ya heshima? Na unatoka kwako, maskini ya Mungu, mume wako hayupo, yuko zake kazini au yuko wapi kwenye mishemishe, yani wewe unatoka na kitaiti kondom chako umekivalia, unamchukua na mtoto wako, yani hueleweki, yani barabarani unapita, yani nguo zisizo za heshima, vimaziwa nje nje, vimakalio papa papa papa, paki nguo cha ndani kinaonekana. Ah, kiukweli mnazingua bwana, mnazingua, badilikeni sana wadada.